Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Harmorapa azidi kuukamata mtandao. Kama unakumbuka vizuri, tokea siku ya jana habari tu ni Harmorapa, Harmorapa, utafikia kuna jambo jingine kubwa kama la watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Habari hii imechukuliwa kwa uzito sana kwa kufuatiliwa kwa kina. Harmorapa anasema nini na ni kipi hasa lengo lake katika hicho anachokisema. Kama ambavyo tumejuzana hapo awali kwamba siku ya jana Harmorapa alidai ya kwamba mtoto ambaye Amber Lulu kajifungua ni mwanaye, na siku ya leo akiwa katika press conference ameweza kukamatwa na Mr. Boshen akichukuliwa kupelekwa polisi. Lakini hata hivyo, kwa mujibu wa maelezo yake Harmorapa, kabla hajapelekwa polisi alikuwa tayari amechukua rabii, sababu kubwa ikiwa ni kwamba amefanya hivyo baada ya kutishiwa, kunyanyaswa na Mr. Boshen anaodaiwa eti ndiye mzazi hasa wa Amber Lulu. Sekeseke hilo la kuchukuliwa Harmorapa na kupelekwa polisi limechukua sura mpya pale ambapo tumeweza kujionea Mr. Boshen akiwa ndani ya pingu na wakati huo huo Harmorapa akiachiwa huru. Na Harmorapa mwenyewe katika peji yake ya Instagram akijinadi ya kwamba hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria. Ameshukuru kwa hilo na kuweza kuposti video ikimuonyesha hayupo tena ndani. Sakata hili limezidi kugonga vichwa vya watu na kuchanganya kipi ni kipi na hii yote maana yake nini. Lakini pale awali kipindi ambacho Harmorapa alikuwa anaenda kukamatwa, alipokuwa na press conference, tuliweza kuona hadi Amber Lulu aliweza kufika katika mkutano huo akiambatana na Mr. Boshen kwenda kumkamata Harmorapa. Hata hivyo, kupitia sakata hili la Mr. Boshen kukamatwa na yeye pia na Harmorapa kuachiwa, kila mmoja amesema lake mtandaoni. Wapo walioshukuru polisi kwa kuweza kumwachia Harmorapa na wapo pia waliomlaumu Amber Lulu aache mchezo wa kujichanganya, kwani yeye ndiye chanzo hasa cha kuwagombanisha hao watu, na kila mmoja ameongea vile anavyoona yeye kwake itamfurahisha. Yote katika yote, tuendelee kuwa pamoja ili tuendelee kupeana update zaidi.